Lokole bwana, kwanza shehe wangu upo vizuri?
Sana sana.
Niambie kwanza hii kitu gani leo ukasema hii harusi ya Aristote mimi sikosi kwa sababu?
Aristote ni moja ya wanafamilia wangu, chawa mwenzetu wa WCB, japo hata kuitwa chawa na vitu kama hivyo, lazima siwezi kukosa kwa Aristote. Hapana, Aristote ni mtu ambaye anajitoa kwa watu. Mtu wa watu kama anavyosema, na kweli mtu wa watu.
Ungekosa hii ungejipiga faini gani?
Yani sijui, yani hapana, hapana. Utu ni bora kuliko mali. Utu kwanza. Sijui ningemwangaliaje Aristote kiukweli.
Uwepo wa Mwijaku unauzungumziaje?
Kavamia shughuli kwa sababu ukiangalia shughuli ni ya kwetu WCB, kavamia shughuli. Alafu yeye kabaki tu pale anamsifia mwanaume mwenzie, michango, michango. Wewe achana na michango, tunza hela, achana na ahadi hewa. Mwanaume kaenda pale katunza vibunda, shughuli tumemalizana, tumemalizana kiume usiku huo. Kila mtu akalala kwake anacheka. Sasa wewe ukimpa ahadi usiku, kesho kutwa na kesho anamkaje? Kajipendekeza shughuli ya kwetu kaja, tunashukuru. Kuna video pale Simba anaingia, kageuka akamwangalia. Kwa Simba anapoingia lazima kuko yeye mnampa airtime ya bure, mtu mshamba lokolo kabisa yule. Wa nini mnampa? Lazima aje, this is WCB. Yaani haikwepeki, utaiona popote pale. Ndio wakilishi wa nchi dadadeki.
Kwa nini kinawapa jeuri WCB?
Kwa sababu tuna mziki mzuri, tuna wasanii wazuri, afu tunaipeperusha bendera ya nchi vizuri tu, na ndio maana wanatuchukia kwa sababu sisi tunaangalia kula, tuangalie Tanzania peke yake. Watake ndio, wasitake ndio, WCB tabaki kuwa kileleni maisha. Aki leo Diamond aseme aache mziki, wallahi wa billahi, wale hakuna mtu yote atakayeweza kupeperusha bendera ya Tanzania, hakuna. Nipo hapa nakwambia, wanapiga tu ngebe ngebe kwa sababu yupo, wanamuona. Akisema leo na staff naacha mziki, hakuna anayepeperusha bendera ya Tanzania bwana.
Lakini Mwijaku anasema kwamba hii shughuli hii bwana, asilimia kubwa ni too much money.
Asilimia kubwa
Too much money ndo ameshughulikia.
sawa, asili kubwa unaweza kusema asilimia kubwa sio too much money peke yake, kusema ina maana kila kitu ametoa too much money, zaidi ya kutoa helicopter tu. Sio ametoa helicopter iko helicopter shilingi ngapi? Usiadaike ndugu yangu na helicopter, helicopter hata milioni haishi ile. Kwa masaa tu unachukua. Hata wewe unaweza kuchukua ukaenda Muhimbili ukarudi, basi shughuli kaishi. Sasa unaenda kwenye boti unapiga picha, ukikodi boti unakodi boti kwa masaa unapewa. Kwa hiyo hakuna mambo ya nini, usiadaike na helicopter. Shughuli watu wametoa michango, Aristote kawaposti watu waliotoa michango wote kawaposti. Kwa hiyo hakuna cha tumachimani watu machi udongo.
Uona?
Wasafi wametia mkono. Wewe unajua gharama ya live wewe kwa siku? Mtu anayenunua live gharama, wewe si mtu wa media.
Mimi sijui, niambie.
Uliza sehemu yoyote.
Inatofautiana kwa media na media.
Sasa nakwambia hivi, uliza wote media ikitoa live, ikitoa YouTube kabisa, iache vipindi vyote ikusapoti wewe shilingi ngapi? Alafu mtu msanii mkubwa anafunga safari anakuja. Yes, alisema Diamond aje hapa. Katua. Sura yake anaiweka wapi? Achana nao na wakina wajomba, wakina mwali hao. Mwanaume gani una
Mi
Unataka kupendeza na kuwa na mwonekano wa kisasa? Basi Mehli Duble ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume kama vile suti na magauni yenye ubora wa hali ya juu kutoka Uturuki, Marekani na Italy, bila kusahau viatu, mikanda pamoja na mawigi original. Yes, kubwa zaidi, popote ulipo duniani unatumiwa. Wasiliana nasi kwa nambari hii ya WhatsApp alama ya kujumlisha 13312186042 au tembelea akaunti zetu za Instagram na Facebook Mehli Duble. Karibu upendeze, utambe mjini.